Kwa Mungu wangu nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Oh, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Basi nitakusihi ndugu mpendwa, fungua moyo wako, mwambie Mungu anatosha juu ya maisha yako. Mwambie Mungu asante kwa asubuhi kama na hii, mwambie Mungu asante kwa saa kama na hii. Mwambie anatosha, endelea kumuinua Mungu kwa wema yake anaendelea kufanya juu ya maisha yako. Kwa maana ni wengi wametamani kuona siku ya leo lakini haikuwezekana, lakini mimi na wewe tuko mzima. Kwa nini tusimwambie Mungu asante? Kwa nini tusimwambie Mungu anatosha, ametulinda, ametuonekania? Yesu Kristo tunasema ni asante Bwana majeshi. Asante Mfalme Mungu wa majeshi, Mungu uliye juu ya miungu yote. Asante Bwana kwa miujiza yako, asante Bwana kwa utukufu wako. Yesu inuliwe na upewe sifa Baba. Sijui Bwana niseme nini, lakini nina sababu ya kusema unatosha, unastahili. Na sababu ya kusema unastahili Bwana majeshi. Asante Bwana majeshi. Asante Bwana kwa siku ya leo tena mali hapa. Yesu endelee Bwana kuinuliwa. Yesu endelee Bwana kupewa sifa. Asante Bwana kwa miujiza unaendelea Bwana kufanya. Asante Bwana kwa wema wako unaendelea Bwana kuonekana juu ya kanisa. Yesu inuliwe na upewe sifa. Asante Jehova, asante mfalme wa majeshi, asante Mungu wa mapendo, asante Bwana kwa kutupatia siku kama na hii tena. Asante Bwana kwa kutupatia nafasi hii tena Bwana kukusifu. Yesu inuliwe na upewe sifa. Asante Bwana majeshi, asante Mungu wa mapendo. Haleluya. Asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa utukufu wako. Basi ndugu mpendwa, katika hali ya kuomba msamaha, tuendelee kuomba rehema. Mwambie Mungu aendelee kusamehe maisha yako. Endelea kuombea rehema juu ya kanisa, endelea kuombea rehema juu ya watu wako, endelea kuombea rehema juu ya familia yako, endelea kuombea rehema juu ya mke wako, juu ya watoto wako. Rehema za Mungu ziendelee Bwana kuzirika. Endelea kuombea watumishi wa Mungu rehema. Mungu endelee kuwasamehe, Mungu endelee kuwahurumia, ili endelee kujitukuza juu yao usiku na mchana. Yesu Kristo, tunakuja mbele zako tena saa kama na hii. Tunahitaji rehema zako Bwana, msamaha wako Bwana. Utusamee Bwana majeshi, uturumie Mungu wa mapendo. Samee maisha yetu Jehova. Samee Bwana miendo yetu Yesu. Samee Bwana masemi yetu. Yawezekana Bwana tumesema, tumejua Bwana tumesema vizuri, lakini kumbe imekuwa chukizo mbele zako. Na ndio Bwana tunahitaji rehema zako. Utusamee Bwana majeshi, uturumie Mungu wa mapendo, utusamee Yesu Kristo. Samee Bwana kanisa nzima. Samee Bwana watumishi wako, wahurumie na kuwasamee Jehova. Samee Pastor Tuzolana, Pastor Enoke. Yesu Kristo, endelee Bwana kuwasamee pamoja na familia zao. Samee mama huyu, samee kijana huyu, samee Bwana kila mmoja aliye mahali hapa, hata wale watakaoingia mahali hapa Bwana. Wasamee Bwana, kuwaosha kwa damu yako. Takasa Bwana jengo hili, takasa madhabahu hii, takasa viti vyote mahali hapa, takasa Mungu wa mapendo, takasa Yesu Kristo. Endelea Bwana kutakasa Mungu wa mapendo, takasa Bwana, takasa Yesu Kristo, takasa mawazo yetu Yesu Kristo, takasa mafikira yetu Yesu. Acha endelea Bwana kutakasa Mungu wa mapendo. Asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa msamaha wako, asante Bwana kwa kutupatia tena kibali tena saa kama hii. Yesu inuliwe na upewe sifa. Asante Mungu wa mapendo, asante Yesu Kristo. Basi ndugu mpendwa, katika hali ya kuomba, endelee Bwana kualika neema ya Mungu, endelee kuzirika mali hapa. Mwambie Mungu endelee kukuongoza, mwambie Mungu endelee kuongoza maisha yako, familia yako, ndugu zako, endelee kushika nafasi ya kwanza katika ibada hii. Kila mipangilio ya siku ya leo, Mungu endelee Bwana kutawala, endelee Bwana kuonekana, endelee kuzirika. Mwambie Mungu aendelee kukutembelea, usitoki kama jinsi ulivyoingia, upate kutoka kuona mkono wa Mungu. Yesu Kristo, tunahitaji Bwana endelee Bwana kuzirika mali hapa, endelee Bwana kuonekana Mungu wa majeshi, endelea Bwana kuzirika Bwana majeshi, endelea Bwana kuonekana Mungu uliye juu. Yesu, endelea Bwana kushika nafasi ya kwanza mahali hapa. Tunahitaji nguvu zako za Roho Mtakatifu zipate kutawala mahali hapa. Nguvu zako za Roho Mtakatifu zile Bwana kusirika. Onekana Mungu wa majeshi, onekana Bwana juu ya mama huyu, Onekana Bwana juu ya kijana huyu, onekana Bwana juu ya mtoto huyu, onekana Bwana juu ya kanisa nzima. Yesu, tunahitaji Bwana leo Bwana kuonekana Mungu. Acha makuu yako endelee Bwana kudhihirika mahali hapa. Uwepo wako wa nguvu za Roho Mtakatifu zile Bwana kuonekana. Jaza kila mmoja aliye mahali hapa, jaza hata na mimi Bwana nayeongoza mahali hapa. Endelea Bwana kunijaza zaidi tena Yesu Kristo. Jaza Bwana atakayetupatia neno siku ya leo. Endelea Bwana kumujaza na kumuonekana Yesu Kristo. Acha ndio Bwana kutupatia singa moja katika jina la Yesu Kristo. Onekana Mungu mwenye uwezo. Acha ndio Bwana kuonekana Bwana, uwepo wako endelee Bwana kudhihirika katika Bwana kanisa hili. Oh Yesu Kristo, endelea Bwana kuonekana uwepo wako mahali hapa madhabahuni, uwepo wako Bwana katika viti vyote, uwepo wako endelee Bwana kudhihirika Yesu Kristo. Onekana Mungu mzima, onekana Jehova Jire, onekana Mungu wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Basi ndugu mpendwa, katika hali ya kwamba tutakwenda kusimama na kuharibu kila nguvu zote za giza. Endelea kuharibu kila makusudi yote ya ibilisi, haribu kila madistraction yote ya ibilisi. Mwambie shetani hana nafasi ndani ya maisha yako, mwambie shetani hana nafasi mahali hapa. Endelea kuharibu na kuvunja kila renyo zote za kuzimu, kila yote wanayokupangia ndani ya maisha yako, endelea kuziharibu na kuziteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakwenda Bwana kila kinyume ya kila nguvu zote za giza, tunaharibu kila makusudi yote ya ibilisi, tunaharibu kila nguvu zote za ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tunavunja na kuteketeza kwa jina la Yesu. Tunavunja na kuangusha kila milima yote ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Moto wako wa mbinguni, moto wako wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote walioingia Bwana ambao ni wagonjwa, wende wapokee uponyaji Bwana kupitia jina la Yesu Kristo. Kila roho za mawazo mabaya kwa jina la Yesu Kristo tunapinga wale wote wanatupiganisha, wale wote wanatupiganisha vita vya kiroho na vya kimwili, tunaharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu. Endelea Bwana kuonekana katika ibada ya Yesu Kristo. Mkono wako endelee Bwana kujaza Bwana kuonekana Mungu mwenye uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Moto wako katika madhabahu hii, moto wako katika viti vyote, moto wako katika jengo lote hili katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ushindi. Asante Yesu Kristo kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe wako na furaha pepeni. Amen, amen. Basi tena tunafika tena muda mzuri wa louange na adoration. Tutakwenda kukaribisha waimbaji, karibu. Ndakusihi ndugu mpendwa, endelea kufungua moyo wako. Amen. Hallelujah. Tuende kusimama sote, tusimame sote, tusimame sote. Hallelujah. Tusimame sote. Endelea kumwambia jirani yako uko tayari katika kumchezea Mungu. Hallelujah.
Amen. Ozongisi makanisi na yo epai Nzambe, mokeli likolo na se. Jose oza komatisa mongongo, oza kotombola nkombo ya Nzambe na ntongo oyo. Nalingi motu moko abanda koélever na ye, banda koadorer Nzambe.
Pokea sifa Mfalme wa wafalme.
Nalingi bapousse yo te koyebisa Nzambe maloba. Yo moko banda kotala kaka bolamu oyo azosalela yo, banda kokumisa ye.
Asante kwa uaminifu wako Jehova. Tunakushukuru.
Awa
Asante.
azawa ye
Wewe ni mwema kwetu, wewe ni
awa na biso. Yesu azali awa, yaya azali awa, Yesu azali awa na biso. Nazo assurer motu moko ke kati na esika oyo oza yo moko te.
Asante Yesu.
Nazo assurer motu moko ke kati na esika oyo oza accompagné na Nzambe. Soki otambolaki na nzela yo moko, mais loko onyatika makolo kati na esika oyo, Nzambe aza na yo déjà.
Esika oyo ekomi sanctifié par sa présence. Jésus, Jésus. Soko oyembi nzembo na biso, yembango na biso. Yembela ye ya solo. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Jésus. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Yesu azali awa ye. Yesu azali awa. Yesu azali awa na biso. Nzambe lola. Yesu azali awa. Papa azali awa ye. Yesu azali awa na biso. Yemba ya solo. Alléluia, Alléluia, oh Alléluia, Alléluia na Yesu. Oh Yesu Nzambe na ngai. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Yemba, yemba, yemba ya solo. Alléluia, Papa. Kolo, Alléluia, Yesu. Ya Yesu. Yemba yo Nzambe. Yesu. Kolo yaka, yaka, ya, Uya. Oyembi yo, yemba ya solo. Luya, Papa. Luya na Yesu. Ah, Yesu. Oh, Yesu Nzambe na ngai. Jésus. Oh, Alléluia. Alléluia na Yesu. Yesu azali awa. Yaya azali awa. Yesu azali awa na biso. Jésus. Yesu azali awa. Shama azali awa. Yesu azali awa na biso. Jésus. Yesu azali awa. Shama azali awa. Emmanuel. Ema azali awa e na biso. Jésus. Yesu azali awa e. Yesu azali awa. Yesu azali awa nabi. Yemba, yemba, yemba ya solo. Jésus. Oh, Alléluia, Alléluia na ye. Oh, Yesu Nzambe na yo e. Nzambe na ngai. Oh, Alléluia.
Mpe totomboli yo na ngonga oyo.
Nzambe ya solo,
Ba bienfaits na yo eleki ebele na ba vie na biso.
Netolama na yo Yesu.
Osangisi bato ebele na mbala moko na makasi na biso te.
Nakokani na yo Yesu, mokonzi na kokamwa.
Uwepo wako
Nani aza lokola yo Yesu?
Soki toyebaki yo te, mais tosuka wapi?
Nakoki kosala makambo oyo osalaka Yesu.
wakati
Olala kolamuka eza privilège kouta epai na yo.
Natali mosika ozwi nga, ndenge otambwisi ngai,
wewe uko katikati yetu,
Nanetoli yo mpe nakumisi yo Nzambe na yo Yesu.
na esika omemi ngai, eza sujet na
uweza wako mahali hapa,
Netolama.
ngai ya koloba no
ndio maana
Matanga na kita mokonzi na
matondi,
mahali hapa.
kokamwa.
ya koloba no bolamu.
Matanga na kita Adonai,
Manifest Bwana Yesu
Bolamu na yo eza ya mingi na vie na ngai.
tombwama Yesu. Elohim, tombwama le
katika maisha yetu
Soki nayebaki yo te, mais nasuka wapi?
roi des rois, le lion de tribu de Juda. Mokonzi ya kokamwa ya social libota na ngai.
Soki nayebaki Nzambe te, mais babenga nga nani?
Référence ya libota na ngai eza yo Yesu.
Na 2002 nazalaki ndenge nini?
Mokonzi ya kokamwa, omniprésent, omnipotent Yawe.
Lelo okomisi nga awa, nazokotalisa gratitude ya bolamu na yo.
Tunaomba upokee sifa yetu, tunaomba tuzungumze na wewe,
Naza témoignage vivant ya bolamu na yo,
Kumama na yo Yesu. Oza malamu Yesu.
ya leo.
ya bolingo na yo.
Oza malamu Yesu.
Bwana
Ntango basusu bazoseka,
Onetolama Yesu.
wako na nguvu zako
Matanga na kita Yesu.
Nzambe azopesa nini? Nga nalobi nakotika te, mpo yo nde nalingaka yo mingi.
Matanga na kita Adonai. Matanga na kita El Shaddai. Matanga na kita Yesu.
Nzambe, na ngonga oyo oleki mosala, oleki bana na ngai, oleki nyonso nalukaka nazala nango na bomoi.
Ntango yokitaka babeli babikaka. Bakangolami bakangolamaka Yesu. Netolama Yesu. Oza nyonso ya ngai. Oza nyonso ya libota na ngai.
Oza Nzambe ya vie na ngai, na confesse yango, je le confesse.
Oza nyonso ya vie na ngai. Oza nyonso ya libota na ngai mpe le mobimba.
Soki ezalaki Nzambe te, mais ngai naza en vie te.
Netolama Yesu. Adonai, netolama.
Oui, je t'aime,
Adonai, tombwama Yesu. Adonai, vanda na ngwende na yo.
je t'aime Jésus, je t'aime.
Adonai, vanda na kiti ya bokonzi na yo Yesu. Tombwama na yo Yesu.
Amsha tena watu wa
Tombwama na yo omniprésent, omnipotent.
uweza wako
Yesu azali awa,
Tombwama na yo le Dieu de l'univers. Alléluia.
Bwana Yesu,
Yo nde obongi.
Yaya azali awa,
Yo nde obongi na lokumu Yesu Masiya Nzambe alola.
Yesu azali awa
Netolama.
tosha.
na biso. Yaya azali awa, Papa azali awa, Nkolo azali awa na biso. Yemba ya solo, ale Jésus, Jésus. Oh, Alléluia, Alléluia. Yesu nde Nzambe mokela likolo mpe na se. Jésus. Alléluia. Jésus, Jésus, Jésus. Alléluia, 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 na Yesu e. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Oh, Alléluia, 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 na Yesu e. Oh, nabenga yo nani, Nzambe nalola ye, opesi nga pema ye, naye koyemba yo awa ye. Alléluia, Alléluia, Jésus. Yawe, osangisi bato ebele na nkombo na yo kati na esika oyo, sala bikamwa ye, bato balingi bamona yo Yesu e. Alléluia. Oh, Alléluia, Alléluia, eh, Alléluia, Nzambe ya bikamwa ye, Papa, Papa ye, Papa ye. Toyembi Alléluia, Jésus.
Nazolela, nazoyemba Jésus, nazolela, nazoyemba yewe. Nazolinga bolamu na yo emonana na miso ya bato. Natali bisika ozwi nga, naza na lisolo ya kobeta. Soki nayembi lelo te, nakoyemba yo wapi ye? Oyebi kolongola soni na vie ya bato, oyebi kolongola soni na vie ya bato. Alleluya, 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 luya, alleluya, Jésus, luya, alleluya, luya, alleluya. Wapi yo, wapi yo, papa e? Wapi yo, wapi yo, papa e?
Papa,
Ah, Nzambe makambo ya minene, toyebi yo awa.
Haleluya. Hosanna, haleluya.
Nzambe alola, papa, tozoélever yo,
Mokonzi na kokamwa Yesu. Olokotanga na nzela ya Panama Yesu.
tozoélever yo, Jésus, tozoélever yo.
Obundelanga bitumba na nzela ya Panama mokonzi na bule.
Nalingi nayoka moto moko azobondela Nzambe.
Napesa yo nini Yesu Masiya?
Mbingu
Nalingi nayoka moto moko ozoélever Nzambe.
Komona bolamu osala kati na bomoi na ngai na kozanga maloba koloba te Yesu.
kuiokoa.
Ta grâce m'a suffi, incomparable.
Nalingi nayoka moto moko ozoloba Nzambe oza malamu.
Le Dieu de l'univers, le Dieu de miséricorde.
Patia pumzi ya uhai, hata kama sielewi ni kwa nini, lakini neema yako Mungu inatosha maishani mwangu.
Oh Yesu, netolama na yo Adonai. Okomisanga référence ya libota na ngai Yesu.
Asante kwa ulinzi, asante kwa uponyaji juu yangu na familia nzima.
Napesa yo nini Yesu mokonzi akokamwa? Adonai tombwama Yesu. Adonai netolama Yesu.
Asante kwa amani, asante kwa utoshelevu, asante kwa abundance ambayo Mungu unaachilia in every area of our life.
Yo nde obongi na lokumu Yesu. Yo nde obongi na masanjoli Yesu. Netolama Yesu. Gumbama na yo Yesu. Yo nde obongi Yesu. Yo nde obongi na lokumu.
Élever Nzambe, élever,
Adonai netolama.
tombola monene na ye, aza malamu.
Adonai tombwama Yesu. Adonai tombwama Yesu.
Tunakuabudu Mungu usiyeshindwa, tunakuabudu Mungu mwenye uweza wote.
Matanga na kita Yesu. Mokonzi na kokamwa vanda na ngwende na yo Yesu.
Pokea sifa Jehova, pokea sifa mfalme wa wafalme.
Esengeli yo vanda Yesu. Ozo mérite louange mpe masanjoli.
Wewe ni mwema Mungu wetu, wewe ni mwaminifu Bwana Yesu.
Napetoli bonzambe na yo. Yo nde obongi Yesu. El Shaddai Adonai.
Siwezi nikakulinganisha na mwanadamu yoyote, siwezi nikakulinganisha na mama yoyote yule, siwezi nikakulinganisha na mzazi wowote, siwezi nikakulinganisha na kiumbe chochote.
Omniprésent, omnipotent. Netolama. Netolama na yo Yesu. Netolama Yesu. Merci Seigneur. Merci Adonai. Mopesi na bana.
Wewe uko peke yako, wewe ni wa maajabu, wewe unatosha katika maisha yetu.
Lipomba naleki bango na nini Yesu? Omniprésent, omnipotent. Oh Yesu. Yo nde obongi. Yo nde obongi na nkembo.
Libarikiwe jina lako Jehova, libarikiwe jina lako, libarikiwe jina lako.
Netolama Yesu. Netolama Adonai. Netolama Adonai.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni wa furaha, wewe ni wa amani.
Oza Nzambe. Omniprésent, omnipotent. Mungu ni mwema Yesu.
Yesu, unatosha kwetu Bwana Yesu.
Adonai tombwama.
Tunakubariki Bwana Yesu, haulinganishwi na chochote
Haleluya. Haleluya Yosha
Nzambe
Bwana Yesu,
Habashia.
makambo ya minene eza yo Jésus.
haulinganishwi na chochote Mungu wetu.
Haleluya Yesu.
Neti yo akouta wapi?
Hey Yahweh.
Neti yo akobimela wapi?
Incomparable Yesu.
Oza yo moko uta okenda likolo pese.
Hey Yahweh, l'étoile brillante du matin Yesu.
Nzambe ya makambo ya minene eza yo.
Kumbama na yo Yesu Adonai.
Nzambe ya likolo pese.
El Shaddai.
Nzambe ya likolo pese eza yo.
Netolama. Adonai netolama Yesu. Adonai tombwama Yesu.
Soki toyebaki yo te, me tosuka wapi?
Adonai vanda na ngwende na yo Yesu. Yo nde obongi Yesu. Yo nde obongi na masanjoli. Matanga na kita. Haleluya. Yawe kita osala. Tango yo kitaka babeli babikaka bakangami bakangolamaka.
Baba, mimi ninakuabudu.
Haleluya. Adonai.
Yahweh, mimi ninakuabudu. Mbele yako nainua, mimi ninakuabudu. Mikono, mikono yangu ainua. Yembango, yembango. Mimi ninaku. Loba lisusu baba, baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Yeah. Loba lisusu baba, baba, baba.
Baba, mimi ninakuabudu.
Yeah. Mbele ya
Mbele yako
Jésus, Jésus.
mimi ninakuabudu.
Mikono yangu
Mkono yangu
Yahweh.
mimi ninakuabudu.
Minasema Baba, Bana mikono yangu Yahweh, Yahweh. Loba lisusu Baba. Minasema Baba, Baba eh. Minasema Baba, Baba eh. Minasema Baba eh. Papa, Papa, umbele yangu, upapa nanga, mikono yangu eh. Jésus, ah, Papa, Papa, Jésus, minasema Baba, Jésus, Jésus, minasema Baba, Jésus, Jésus, lobango lisusu, minasema Baba, Jésus, umbele yangu, upapa nanga, mikono yangu, Jésus, upapa, Papa, nalingi tokaka, minasema Baba, yeah. Yahweh, nakuita Baba, yeah. Papa, eh. Nakuita Baba, eh. Jésus, Jésus, umbele yangu, yeah. Oh, Papa, Papa nanga, mikono yangu, eh. Papa, Papa nanga, loba lisusu, nakuita Baba, Yahweh, nakuita Baba, eh. Tukakuita Baba, eh. Nakuita Yesu, nakuita Yesu, eh. Yahweh, umbele yangu, eh. Papa, Papa nanga, mikono yangu, eh. Hey. Papa, Papa, eh. Loba Yesu nakuita Baba, Baba, eh. Nakuita Baba, Yahweh, umbele yangu, eh. Oh, Papa, Papa, eh. Mikono yangu, Jésus, Jésus, Jésus. Totomboli ye, totomboli ye, totombola ye. Totomboli yo ye. Totombo, tombwama mosantu alola ye. Yo nde oyebi nga malamu ye. Ya Yesu oyebi nga malamu ye. Ya Yesu oyebi nga malamu. Ya Yesu oyebi nga malamu ye. Ya Yesu oyebi nga malamu. Nga nazolela ya Yesu azali. Nga nanu balinga nga ya boye te. Nga nanu balinga nga ya boye te. Jésus, Jésus, Jésus. Loba mimi nakupenda.
Minakupenda e, minakupenda, minakupenda sana Yesu, minakupenda sana, hakuna mwingine kama wewe Yesu. Tukufananishe na nani? Baba, uko mwema, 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 uko mwema. Yesu, oza ya motuya mpo na ngai,
Asante Jehova, asante Jehova Mungu, sifa
oza ya motuya mpo na ngai,
Haleluya Yesu.
zote zinakustahili, sifa zote ni
oza ya motuya mpo na ngai.
Haleluya Adonai.
zako Bwana wetu, utukufu ni wako Bwana, heshima ni zako Mungu, haufananishwi na chochote Bwana.
Haleluya Yesu. Yetorama. Haleluya. Nakokanisa yo na nani Yesu? Oza incocanable
Hallelujah.
Asante Bwana Yesu,
Yesu.
Jésus,
Nakokanisa yo na nani Jehova Jireh?
asante Bwana Yesu.
Yo nde obongi Seigneur.
Nzambe malamu, yo malamu, yo malamu, malamu, malamu. Nzambe malamu, Yesu malamu, eh. Oh, malamu, malamu, Nzambe malamu mingi, eh, malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu. Nalingi sikoyo namona ozosala mwa mouvement, nalingi osala mwa mouvement, ozolanda mwa lokolo. Est-ce okobina na Nzambe na mwa cadence? Soki obeti mwa mololo, osali lisumu te. Pika kikelekele bwa Yesu, kikelekele. Natali bomoi na nga, natali libota na nga, nalobi oza malamu e, malamu e, malamu. Nzambe malamu boye, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu, Nzambe malamu mingi, e malamu, Nzambe o, Nzambe o. Mobali oyo nga nalula kala e, Nzambe alola e, Nzambe o. Mokolo kozonga Yesu na nga, na ntongo to mpe na pokwa, na butu to mpe na moi, nayebi te o. Kasi nayebi kelelo ekobeta, na mosika nakomata, kokutana na mobali ya libala e. Nzambe malamu mingi e, Nzambe, Nzambe o. Osalisi nga bolamu ya boye, Nzambe o, Nzambe o. Bolingo na ye toninga motema, yango nayembi na nzembo. Nkolo yoza malamu e, malamu o. Nabenga yo na kombo nini ye? Shilo yoza malamu, Nkolo yoza malamu e, malamu o. Nzambe malamu mingi e. Woo! Nzambe o, Nzambe malamu mingi e. Nzambe o, Nzambe o. Bolingo na ye toninga motema, yango nayembi na nzembo. Solo yoza bolingo e, bolingo e. Yesu bolingo na ngai e. Yesu e, Yesu e. Hey! Yesu bolingo na nga, Yesu e, Yesu e, yemba yozali Nzambe, ngai nayembelaka yo, ngai nabinelaka yo, ngai nasanjolaka yo, ngai nayewa mpo na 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 yo. Ozali Nzambe, ozali Nzambe na nga, ozali Nzambe, ozali Nzambe na mulongolo wa londa shambeta wa Yesu wani wajinane chilombo cheni beta umola tumai matope tuluka wenda majunde, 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 tuluka wenda majunde. Beta mololo mololo mololo. Yesu e, oh Yesu na ngai ya. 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 Ah, Yesu e, oh Yesu na ngai. Yemba yozali Nzambe, ngai nayembelaka yo, ngai nayembelaka yo, ngai nayembelaka yo, Nkolo nayembelaka yo, Nkolo nayembelaka yo, Nkolo nayembelaka yo, Nkolo nayembelaka yo. Tuluka wenda majunde, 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 tuluka wenda majunde. Bina yo, obina wapi, obina wapi, tucheze. Obina wapi? Yemba yozali Nzambe, ngai nayembelaka yo. Beta mololo, beta mololo, beta mololo, beta mololo.
Hallelujah. Amen.
Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo, modérateur.
Amen. Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Who is the man?
Jesus.
Jesus.
Who is the man?
Jesus.
Jesus.
Asa tutakwenda tukuimba nyimbo tu moya tu, amen, ambayo inasema Bwana amenibariki naruka kama tai.
Amen.
Amen. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi. Yeah. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, Yesu. Haleluya. Twende sote hivi, twende sote hivi. Twende sote hivi. Yesu. Haleluya. Yesu. Yeah. Kwa makubwa ni wewe, kwa miujiza ni wewe, kwa makubwa ni wewe Yesu, kwa miujiza ni wewe, kwa makubwa ni wewe Yesu, kwa baraka ni wewe, kwa makubwa ni wewe Yesu, anaweza ni wewe Yesu, wa miujiza ni wewe Yesu, wa baraka ni wewe, wa uponyaji ni wewe Yesu, anaweza ni wewe, atupenda ni wewe Yesu, anaweza ni wewe, wa miujiza ni wewe Yesu, anaweza ni wewe Yesu, oh, wa baraka ni wewe Yesu, anaweza ni wewe. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, kwa maana Yesu ni wa baraka juu ya maisha yetu. Yeye anatupenda, anatujali. Shangilia, shangilia. Furaha iko, furaha iko, furaha iko. Haleluya. Oh, wa baraka ni wewe Yesu, anaweza ni wewe Yesu, wa miujiza ni wewe Yesu, anaweza ni wewe Yesu, atujua ni wewe Yesu, anaweza ni wewe Yesu, wa uzima ni wewe Yesu, anaweza ni wewe Yesu, wa uzima ni wewe Yesu, anaweza ni Bwana amenibariki, naruka kama tai, yelele. Kwenda hivi. Bwana ametuinua, naruka kama tai, yelele.
Naruka kama tai.
Bwana ametuinua, twaruka kama tai, yelelelele.
Naruka kama tai.
Bwana ametujibu, twaruka kama tai, Yesu wangu wewe.
Naruka kama tai.
Bwana ametuinua, twaruka kama tai, yelelelelele. Twende tuimbe kama naruka kama tai, kama tai, naruka kama tai,
Naruka kama tai. Naruka kama tai.
naruka Kwa makofi. Shangilia Yesu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanani wako na furaha, pepea pepea Yesu.
Amen.
Amena.
Amen.
Basi tunashukuru Mungu katika kipindi hichi. Tutakwenda kumkaribisha mchungaji wetu anapokuja. Shangilia Yesu kwa makofi. Amen. Yeah.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Who is a man?
Jesus.
Yes. Yesu ni Bwana.
Amen.
Hatuna Bwana mwingine ila ni yeye peke yake.
Amen.
Tunakusanyika hapa kwa ajili yake. Naomba kabla tujaketi, acha tumshukuru Mungu,
Before we are seated, let's pray God.
tumpe Mungu utukufu.
Let's run the glory to God.
Kama unaweza kusimama, simama.
If you can stay, stand still.
Fumba macho yako. Bwana mabwana, tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa siku ya leo na mambo mazuri unayotenda kwa ajili yetu. Kila mmoja uliyempa afya njema, Bwana yuko mbele zako na tunaendelea kukuinua wewe. Tumekusanyika mahali hapa na tunakupa utukufu Bwana, uonekane mfalme wetu katikati yetu. Asante kwa kila umoja Bwana mabwana. Tutie nguvu, utuinue tena mfalme wetu. Ututie moyo Bwana mabwana, tuone mkono wako katika maisha yetu, katika familia zetu, ndani ya kanisa letu. Tuendelee kukubariki wewe. Acha jina lako liendelee kubarikiwa Bwana. Ninakabidhi vipindi vilivyobaki mikononi mwako Bwana. Endelea kumtumia kila umoja kama chombo chako mahali hapa kwa utukufu wako. Ni kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Leo ni siku yetu ya kwanza kuwepo mahali hapa. Naomba tuketi.
You may be seated. Today is our first day to be here.
Kabla ya yote kabisa, napenda tuweze kuuliza kama kuna mgeni ambaye ametutembelea mahali hapa.
Before we go ahead, we want to know, is there any visitor who came to visit us today?
Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika mahali hapa,
If today is your first day to be here with us, please,
ili tuweze kukupatia heshima
so that we may honor you
na tuweze kufahamiana na kusalimiana.
and so that we may know each other.
Okay. Joto ni nyingi, mnajua hapa ni gym.
You know, it's still hot here. We are in the gym.
Bado leo ni siku ya kwanza, kwa hiyo tutaangalia namna ya kufanya ili tupate zile feni kubwa
Today is our first day here, so we'll try to see how we'll get a bigger fan
ambazo zinaweza zikapuliza vizuri.
that will may give us fresh air.
Hapa kuna namna ya kuweka ma IC kwa sababu ni kubwa zaidi na mashimo na matundu ni mengi.
So there's no way they can put here air conditioning here because there are so many exits.
Na tumeandaa maji kule nyuma.
We have water, cold water at the back if you are thirsty.
Kama mtu atahitaji maji, maji yapo imenunuliwa kwa ajili yetu,
If you need water, there's water there for all of us.
kwa sababu tumeanza kipindi cha joto sasa hivi.
Because we've already started the summertime.
Na hapa vyoo viko pale, ukitoka hivi kama unaenda kwenye English service kule, utakuta kuna vyoo pale, upande huu wanawake, upande wa nyuma wanaume.
If you want to, if you go the other side of English service, that's where we find our toilets. There's both for male and female.
Naomba mrekebishe microphone hii ambayo nzito kidogo. Unaisikia? Mnaisikia hii microphone?
Is there any problem with my microphone? No.
Ni nzito kidogo, ni tofauti na hii naitumia mimi. Zinatakiwa kuwa zote pamoja.
Okay, kwa hiyo ukisikia choo unatoka kwenye mlango huu unaenda kule.
If you want to ease yourself, get exit from this and continue, go towards the English service.
Hili ni jengo, ndani humu kuna choo lakini hakitumiki, kimefungwa.
There's a toilet or bathroom here, but it's not in use. It's locked.
Kwa hiyo tutatumia wote choo cha kule nje.
So we're all going to use the other one from outside.
Kwa unaweza katoka polepole kabisa na unarudi.
You can go easy yourself and come back.
Hakuna mgeni aliyetutembelea mahali hapa.
It looks like we don't have any visitor today.
Hakuna?
There's none.
Okay, sisi wote ni wageni mbele za Bwana.
We are all visitors before our Lord.
Basi tutakwenda kusalimia wanamuziki wameondoka.
So let's greet one another.
Lazima tusalimiane kwa sababu ni sehemu mpya ambayo tumeanza leo hii.
This is a new place, so we have to greet each other.
Okay, mtu ukihitaji maji unaweka mkono juu, unaweka mkono juu, alafu shemasi wako pale watakuletea maji.
If you need water, just put your hands up and the ushers will bring water for you. Salam.
Hallelujah.
Music.
Ni wakati wa kusalimiana, mnaweza mkaweka vurugu yoyote, hakuna shida. Ale, leta muziki.
Yeah. Obinaka wapi?
Kwa mkono wa baraka tusalimiane, tuseme sote. Kwa mkono wa baraka tusalimiane, tuseme sote. Haleluya. Kwa mkono wa baraka tusalimiane, tuseme sote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Shangilie Bwana kwa makofi tena.
Amen.
Bwana wetu ni mwema.
Amen.
Ninayo matangazo kabla tujaanza, nitoe matangazo.
Couple of announcements before we start.
Naomba tukae. Oh, joto ni kali kabisa, ni kali kweli.
For sure, it's very hot. So we need water.
Tutajitahidi kwa kweli, tutajitahidi wiki ijayo kama Mungu akitufanikisha,
For next week, if all God willing,
tunaweza kuwa na feni zile kubwa kidogo ambazo zinaleta upepo wa kutosha.
we may have a bigger fans that will bring us more fresh air.
Na leo kwa sababu ni siku yetu ya kwanza,
Being our first day here today,
ingekuwa siku nzuri ya kumtukuza Mungu kwa sababu ametufanikisha kupata jengo hili.
it will be really very good if we just praise and worship Him because He has enabled us to get this building.
Na kwa jengo hili tumepata shule hii ambayo imetusaidia kupata jengo hili.
So the school that helped us to get this building,
Na najua kwamba watoto wetu wengi wamesoma hapa
most of our kids went through this school.
na wengine watoto wanaendelea kusoma hapa.
Even some other kids are still going through this school, studying here.
Kina Joseph walisoma hapa, si ndio?
Joseph went to this school.
Yes. Na Shadrach walisomea hapa wakamaliza.
Shadrach was a student here.
Watoto wangapi wanasoma hapa?
How many kids go to school here? And Grace?
Na Gracia na yeye alisoma hapa.
Grace too went to school here.
Kwa hiyo wanajua vizuri shule hii ilivyo. Wakati walisoma hapa haikuwa kama ilivyo, imebadilika kidogo, wameongeza majengo mengine.
It has changed. It's not the same how it used to be before.
Kwa hiyo katika maombi yetu tutaendelea kuombea sehemu hii,
So we'll continue praying for this location
maana ni sehemu yetu, pia itakuwa ni sehemu ya uinjilisti.
because it will be a place where we'll be doing our evangelism.
Watoto wengi wanasoma hapa,
So many kids go to school here.
wazazi wao hawajaokolewa.
Most of their parents are not saved yet.
Kwa tutaendelea kuliombea jengo sehemu hii yote, shule hii, ili waweze kumjua Mungu.
We will continue praying for this school so that parents may know God.
Na mnaona viti tumekalia ni viti vipya
You can see the chairs we are sitting on are new chairs.
vimenunuliwa kwa ajili yetu.
They were bought just for us.
Hivi viti ni 120.
We have like 1,200, 1,020,
120, 120.
120, 120.
Kwa hiyo vingine viko kule nyuma, kama unaona viko kule.
We have more at the back there.
Hivi tumeweka ni vichache tu.
We just put here few.
Tukiweka vyote vitafika mpaka kule nyuma kule.
We just put what we need.
Kwa hiyo kwa imani tunajua kwamba viti vyote vile vitapata watu. Shangilie Bwana kwa makofi. Vipate watu kutokana na maombi yako
By faith, we'll have more people here who will be sitting on those chairs.
na kutokana na ushuhudiaji wako,
And this will go through your testimonies
tuweze kujaza jengo hili.
so that we may be many of us here.
Pale tulipokuwa palikuwa padogo,
Place where we were, it was very small.
hapa ni tukiona kwamba hapatoshi tunarudi nyuma huku.
We will be expanding, going behind as needed.
Tumepewa ili tulitumie kama tunavyopenda.
We are given it to us to use the way we wish.
Kwa ni siku ya Jumapili peke yake,
But we'll be only here on Sundays
kuanzia saa 12 mpaka saa 11 za jioni.
from 6 to 12, 6 to 6.
Jengo liko kwenye disposition yetu.
This building is on our use.
Na kwa maombi yetu na ibada zetu za katikati
So the prayers and the services in the middle of the week,
tutatoa matangazo kwenye group ya WhatsApp,
we will announce on our WhatsApp group.
kwa sababu bado tunafanya uchunguzi wapi ambao tutakutanika katika mikutano ya katikati.
We are trying to check where to meet for the weekdays.
Lakini kuhusu maombi ya Samedi tutakutanika kwenye kanisa la mchungaji Festo.
But for Saturday service, we will meet at Festus Church.
Tayari amekubali.
He has already said yes.
Lakini siku ya mafundisho kama jeudi au mercredi hatujapata.
But for Wednesday and Thursdays, not yet. We don't know where yet.
Na tunaamini kwamba Mungu atatufungulia mlango.
And we believe God will open doors for us.
Na tunaomba baada ya ibada,
I'm requesting after the service,
hivi viti haviwezi kubaki hapa.
these chairs will not stay here.
Ni lazima tuvikusanye
We'll have to unfold, to fold them,
na kuviweka kwenye zile mapleti zile pale,
and we put them on their stands there on the plates, whatever.
alafu tunazisukuma mpaka kwenye container iko nyuma pale.
And then we'll push to a container that's outside.
Na hivi vyombo vyote vinatakiwa kuvikusanya,
And we're going to remove everything we have here.
kutoa kila kitu tunaweka kwenye container.
We remove everything and we put in our container.
Kwa hii kazi inahitaji sisi wenyewe.
And this is our job.
Tulikuwa tunafanya mazoezi hapa ya kukusanya vitu,
We were trying to do exercise.
watu wachache tu walipatikana,
Few people were available,
lakini ndugu zetu wa English walitusaidia kubeba na kurudisha.
but the English service helped us to bring stuff here.
Tunaomba mojawapo ya kazi ya Mungu ni kujitolea.
One of the work of the God is to give in.
Kutoa muda wako kwa ajili ya kazi ya Mungu ni jambo la maana sana,
Giving your time to God is very important.
kwa sababu hata Bwana Yesu na yeye alijitoa,
Even Jesus Christ did the same.
hatukumlipa chochote.
We paid him nothing.
Kwa unapofanya kazi ya Mungu kwa kujitoa bila gharama,
So when you give yourself to work of God without any pay,
Mungu anakulipa kwa namna yake.
God will pay you in his own way.
Nilikuwa nikipiga makelele kutangaza kwenye group, lakini wachache tu,
I was shouting in the group, but few of you showed up.
wachache kabisa walijionyesha hapa.
Only few of you showed up here.
Nafikiri mara hii
But I believe this time will not go away.
hatutakimbia. Tukimaliza hapa tunasubiriana
As soon as we're done, we wait
ili tuweze kukusanya hivi vyombo na kuvisukuma kule,
so that we may bring all these things and to the back in the container.
hasa hasa kwa wanaume.
More especially men and boys and men here.
Tunahitaji msaada wenu,
We need your help.
na hii itafanyika kila Jumapili.
And this will be every Sunday.
Kila Jumapili lazima tupange na kutoa
Every Sunday we'll do the same, in, out,
mpaka pale tutakapopata sehemu yetu ya kudumu.
until we get our permanent place.
Mpaka leo hii tunazungumza, hatujui ni lini tutaondoka hapa.
As we speak, we don't know when we are leaving this spot.
Tunaweza kufanya miezi 6 hapa
We could be here for 6 months,
au mwaka hapa hapa katika hali hii.
a year, here, in this situation.
Kwa hiyo lakini Mungu ni mwema,
But we know God is good.
tutaendelea kuvumiliana.
We will continue being patient.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo nani tulipokuwa pia hapo kwenye Rock Church tulipokuwa,
Our Rock Church where we were saying we were before,
hatuna tena ofisi pale.
we don't have any office there.
Ofisi imekuwa Point Loma.
Our office is now in Point Loma.
Kwa hiyo vikao vyetu viongozi na wote, kama unahitaji ushauri nini, ni Point Loma.
So all our meetings and everything will be done in Point Loma now.
Tumepewa ofisi nzuri pale. Mchungaji ulifika pale, si ndio?
The pastor was there last Sunday, last time.
Tena ofisi nzuri kabisa, nzuri.
Very good office.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Room za kufanya vikao ni nyingi.
We have rooms for meetings.
Ukipata nafasi tembelea Point Loma pale
If you get time, go visit.
uweze kuona pia, uonane na viongozi wengine
And you see other leaders.
na Mungu atakubariki.
And God will bless you.
Ofisi ni kuanzia saa 3 za asubuhi,
And the office service starts 9 a.m.
mpaka saa 12
to 6 p.m.
nitakuwa napatikana pale.
I will be there.
Unaweza ukapiga simu, address tunaijua, iko kwenye group, sisi wote tunaijua.
You can call. You know the address. It's in our church group.
Unaweza kufika wakati wowote.
You can come anytime between 9 to 6 p.m.
Tena nitafurahi sana ukinitembelea pale.
And I'll be so happy if you come to visit me.
Hapa hakuna mambo ya chakula, ni maji tu.
Here there's no food, only water.
Kwa Sababu tunahitaji tuweke usafi,
Because we need to keep the place clean.
wajue kwamba na sisi ni watu wasafi. Kama tulivyo wasafi, watukute na sisi ni wasafi.
Just like the way we are clean, then we have to leave the place also clean.
Parkingi zetu ni hizi hapa nje hapa.
Our parking is just outside here.
Wengine wengi wameparke kule mbali
So many of us parked very far
kwa sababu hawakujua,
because they didn't know.
lakini parking ni hizi hapa nje hapa,
But we have our parking outside.
zinapatikana kwa wingi.
There are so many.
Na sehemu ya watoto ni pale kafetaria.
And for kids, we have at cafeteria.
Wangapi walipeleka watoto pale?
How many took kids there? Oh.
Yes. Kwa hiyo unapeleka watoto wako pale, wanatunzwa vizuri.
Oh, we have kids, place for kids at cafeteria.
Tutakuwa na kazi nyingi sana,
We have too much work.
hata English service kule
Even the English service,
wamepanga vyombo vyao pale, wakimaliza wanatakiwa kuvitoa.
they also do the same. Put their instrument and then after the service, they take them out.
Na pale kwa watoto pia vile vile,
Even for children, same story.
wakimaliza hiyo kazi yao pale ya kulea watoto, wanaondoa kila kitu.
Same for the children ministry too.
Kwa kazi ni nyingi sana hapa.
So there's work to do here.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutaomba wale ambao wanatumika kwa watoto, tukimaliza ibada hapa mnarudi kule kwa watoto.
So for those who work with kids, when we're done here, go there, help.
Mwende msaidie kule.
Go and help.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua wakati wa joto watu wanalala kidogo, si ndio?
I know when it's hot, people have to
Hebu simama kwanza pale ujinyoshe.
stand up on our feet and stretch. If you can stretch, it will be good.
Mikrofoni ya kwake
Yako.
haizungumzi?
Where you enjoy?
Mimi?
Yeah.
Oh. Samahani. Simama kidogo ujinyoshe kidogo.
Stretch. Stretch out. Get up on your feet and stretch.
Futa jasho kama mimi, kwa kweli jasho, joto ni kali sana hapa.
You know, it's super hot here.
Joto ni kali. Usiniangalie wewe, jiangalie mwenyewe. Usiniangalie pastor. Wewe hauna jasho. Sijui itakuwaje leo hii.
Super hot. It's very hot.
Oh la la. Leo sio kutembelewa, lakini ni mtoto wangu Shadrach.
Today Shadrach is here with us.
Unasema hii angalia huko. Haifanyi kazi, haitoi chochote. Na ile inafika huko. Inafika? Ile feni inafika. Mmebarikiwa kweli. Mimi nataka nyinyi mpate. Pastor, wapatie kule, nyinyi mpate. Bino bozwa. Ngai natoka kakawa. Ngai nazano ya ngai yawa ya muke. Nazobunda nango.
Microphone.
Okay. Leo tumetembelewa na mtoto wangu Shadrach.
Shadrach is here with us today.
Kwa tutakuwa na vipindi viwili leo, ni meza ya Bwana
Holy Communion today.
na tutakwenda kufanya ibada ya kubariki mtoto
And we're also going to do child dedication
na tutashiriki meza ya Bwana.
and also Holy Communion.
Kwa naomba Shadrach na mke wake na mtoto waweze kufika hapa.
So Shadrach, your wife and your baby, please come forward.
Wanapokuja tumshangilie Bwana kwa makofi. Wao wanaishi Florida kwa sasa hivi.
Right now they live in Florida.
Kabla hawajafika kule waliishi hapo karibu na Santa Barbara,
Before moving there, they were living in not far from Santa Barbara.
lakini wamehamishwa kikazi Florida.
So they were now moved to Florida.
Kwa hiyo wamepewa likizo kwa sababu mtoto amezaliwa,
So they have FMLA because they have a newborn baby.
na tutakwenda kumbariki huyu mtoto
And we're going to dedicate the baby.
ambaye anaitwa Emmanuel.
The name is Emmanuel.
Emmanuel Tuzolana.
Emmanuel Tuzolana.
Mi mwenyewe ndiye niliyempatia jina hilo.
And that name came from me myself.
Ningejipanga mwenyewe lakini nikaona acha tumpatie jina la Emmanuel
And I'd really want to name him my full name, but I was like, no, I chose Emmanuel
kwa sababu hilo jina lina maana yake.
because it has a meaning.
Ni Mungu pamoja nasi, si ndio?
That's God among is with us.
Jina nzuri sana Emmanuel.
It's a very good name. Emmanuel Tuzolana, E.T.
Ninao Watuzolana wengi kule Afrika, kila mtoto anayezaliwa kwenye familia Tuzolana.
So there are so many Tuzolanas now.
Na Tanzania kule kila mtoto anazaliwa Helen.
And there are so Helens in Tanzania.
Aye. Kwa tunao wengi,
So we have so many.
tukaona kwamba ni vizuri tuwapatie jina lingine. Acha tusome neno la Mungu
Let's read the Word of God.
katika kitabu cha Marko
Book of Mark
sura ile ya 10.
10.
Marko sura ya 10 mstari wa 16.
Mark 10:16.
Tutaanza 14 mpaka 16.
And we'll start from 14 to 16.
Biblia inasema hivi: basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, musiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Kubariki watoto
To dedicate or to bless the kids,
ni tendo la kiroho
it's spiritual.
ambalo limeanzishwa na Bwana Yesu mwenyewe,
And they start by Jesus Christ himself.
na ni mfano mzuri kwetu sisi pia,
And it's a very good example for ourselves,
ili tuweze kuleta watoto wetu mbele zake.
so that we may bring our children before the Lord.
Mungu anatubariki na watoto,
When God blesses us with kids,
usisubiri muda mrefu, mleta mtoto kanisani
don't wait long. Bring the kids to church
ili aweze kuombewa,
so that we may pray for him.
kwa sababu anapoombewa
Because when we pray for him,
unamheshimu kwanza Mungu, na Mungu atahusika katika maisha ya mtoto huyo.
first you honor God, and God will take care of these kids.
Hata katika Agano la Kale
Even in the Old Testament,
watu wengi tuliona walipopata watoto
so many people will know that when they got kids, they brought them into church.
waliwaleta kanisani, na walipoombewa Bwana aliwatumia wengine.
And then they were prayed for, and God used them.
Na sisi pia vile vile.
Even us too.
Leo hii tunasimama hapa,
Today we are here before the Lord.
tunaye mtoto huyu Emmanuel
And we have the baby Emmanuel
ambaye tunataka kwenda kumwombea,
that we're going to pray for
kumkabidhi mikononi mwa Bwana ili Bwana aweze kumbariki,
and to bring him before the Lord, so that God the Lord may bless him,
aweze kukua katika heshima ya kimungu,
so that he may grow in fear of God
na yeye aweze kuwa mtumishi wa Mungu.
and may be a servant of God.
Mlete.
Sogea. Tunaweza kusimama?
Can you stand on your feet?
No, no, no. Mpatie mama yake. Akae tu kwa mama yake. Maombi itafika tu. Si ndio? Tunafanya kama nimembeba mimi.
Let's pretend it's me carrying the baby.
Sasa wewe sogea hapa. Mtarudia maneno haya.
You repeat after me.
Ninyi wazazi wawili
Two, as two of the parents,
mtaenda kuweka kiapo kwa Mungu
you're going to swear before the Lord
kwamba mtamlea mtoto huyu katika njia za Mungu.
that you'll bring up the kids into the ways of God.
Sawa sawa kwako. Mtarudia maneno haya.
So let's repeat. You repeat after me.
Sema, sisi wazazi wa Emmanuel Tuzolana
Say, we the parent of Emmanuel Tuzolana,
We, the parents of Emmanuel Tuzolana,
tunamleta mtoto wetu mikononi mwa Mungu
we bring our child before in the hands of God
we bring our child before the hands of God
ili aweze kubarikiwa.
so that he may be blessed.
so that he may be blessed.
Tunaahidi kwamba
We promise that
We promise that
tutamlea katika njia za kimungu.
we'll bring him up into the way of the Lord.
we'll bring him up in the ways of the Lord.
Tutampeleka kanisani kila iitwapo leo.
We will take him to church every now and then.
We will take him to church every now and then.
Mungu atusaidie.
May God help us.
May God help us.
Naomba wachungaji mje, Pastor Boya, Tobondela.
Pastors, let's come and pray for the baby.
Nyosha mkono tuweze kuomba kwa ajili ya mtoto huyu. Alipokuwa tumboni alikuwa ni mtoto wao wenyewe.
When the baby was still in the womb, that was the baby for them.
Lakini alipotoka nje sasa ni mtoto wa jamii, ni wa kanisa.
Now that is out, this is a baby of the family for the church.
Ni jukumu letu kama kanisa kumwombea mtoto huyu
So it's our responsibility to pray for this kid
ili Bwana aweze kumsaidia.
so that God may help him.
Tuombe.
Let's pray.
Mungu wetu, wewe ni Mungu unayetupenda, unayetujalia neema.
Asante kwa ajili ya mtoto huyu Emmanuel ambaye Bwana umemleta mbele zako.
Tazama mtoto huyu tumemleta mikononi mwako, tumetimiza kama vile wewe Bwana Yesu wazazi walivyokuleta wewe katika sinagogi, katika hekalu, ili upate kubarikiwa na Mungu.
Umemleta ndani ya familia ya Shadrach na Imani. Tunakushukuru Bwana mabwana kwa sababu wewe ndiye uliyetoa, na hii ni baraka kwa kanisa na ni baraka kwa jamii.
Nasi tumekwenda kufuata mfano, tumekwenda kufuata nyayo zako Bwana.
Tunaomba Bwana ulinzi wako kwa mtoto huyu.
Ulivyobarikiwa kingali mtoto, na hivyo tunakwenda kumleta mtoto huyu na kumkabidhi mikononi mwako Bwana.
Umlinde e Bwana katika utoto wake. Umwepushe na magonjwa ya kitoto Bwana hadi atakapokuwa mtu mzima.
Umlinde, umshughulikie, umjali Bwana.
Tunaamini kwamba Mungu utamtunza na utamlea.
Aishi katika himaya yako, aishi katika pendo lako.
Barikiwa baba zake na mama yake.
Shetani ni mwivu Bwana, anajua kilichomo ndani ya mtoto huyu.
Bwana aweze kupata uwezo na yote ambayo inaweza kufaa kwa ajili ya kumlea mtoto huyu.
Tunahitaji sasa msaada na ulinzi utoke kwako.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru Bwana.
Umzunguke na kumlinda, umtawale Bwana.
Wewe ni Mungu uliyetubariki kama familia, kama kanisa.
Roho wako akiwa mlinzi, Roho wako akiwa nguvu toka kwako Bwana, akimzunguka na kumtia nguvu.
Tunamweka mikononi mwako. Tunaamini kwamba Bwana atakuwa katika kichwa chako.
Uwe pamoja naye Bwana maishani mwake mote, uwe ukimlinda, uwe ukimshughulikia Bwana, kuanza leo utotoni hadi atakapofika katika umri wa mtu mzima.
Asante Bwana Yesu, utamfunika kwa damu yako mahala popote aendapo, kila atakachokifanya Bwana kiweze kubarikiwa na wewe mfalme wetu. Sifa na utukufu tunakurudisha wewe peke yako.
Asante Mungu, sababu tunajua utatenda.
Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru.
Haleluya. Asante Yesu. Haleluya.
Wote tuseme amen.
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 Mungu awabariki.
God bless you.
Sasa mnaweza mkazungumza kidogo?
Is there anything that you want to say?
Unaweza kuzungumza kidogo?
Can you say something?
Si unajua Kiswahili?
You know Swahili? Habari gani?
Asante. Habari gani?
Mzuri.
Aya, asante. Amejitahidi.
Anajifunza Kiswahili.
Yeah, she's trying her best.
Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hana kitu, amesema hana kitu cha kusema, ila mimi na mambo ya kusema.
She said, she's
Muwe radhi, anaenda kukaa, hawezi kusimama kwa muda mrefu.
so she please you may be seated.
Akisimama kwa muda mrefu nakuta anajisikia dizzy kidogo kwa sababu ya procedure aliyopitia. Napenda kuchukua muda huu kumshukuru Mungu
So I just take this opportunity to thank God
na kuwasalimu pia kwa sababu najua ni muda mrefu.
and also to greet you because I know it's been a while.
Mara kwa mara huwaga nikija muda mwingine sipati nafasi ya kuongea
Most of the time when I come here, I don't have time to visit you because
kwa sababu ya kazi, muda mwingine masomo.
of maybe sometime work or school.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu wamenipatia nafasi kuongea
But I thank God because I've been given this opportunity to talk and to give a testimony.
na kutoa ushuhuda. Nadhani nilivyoondoka mwaka 2019 nikaenda kujiunga,
I believe the time I left 2016 and I went and joined the army.
nimejiunga kwenye Air Force. Nadhani najua watu wengi hapa mlikuwa, lakini naona kuna sura nyingine mpya.
I know most of you, you were there, but there are also new people that were not here in 2016 when I joined the Air Force.
Na namshukuru Mungu kwa sababu nilivyoondoka wachungaji waliniombea.
I thank God because when I left, pastors prayed for me.
Na kitu kimoja ambacho nilichoondoka nacho, nilisema nikiondoka hapa, nikienda popote ambapo Mungu atanileta, lazima nionyeshe jinsi nilivyokuliwa hapa.
But one thing that I promised that wherever God will take me, I'll always show good habit or good behavior of how I was brought up here.
Yaani kuonyesha maadili yangu na kuonyesha jinsi gani foundation yangu ni ipi.
And to show people what I am and my foundation.
So namshukuru Mungu kwa sababu miaka yote hiyo katika kazi, sio kikazi tu, kikazi, kiuchumi, kiroho, kimasomo, Mungu anaendelea kunikuza.
And I thank God because since that time to all the ways God has been with me.
Na nilipotoka hapa niliacha, kuna huduma yangu ambayo nimeacha, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ile pengo ambalo lilikuwepo ameongeza wengine tena ambao wanajua zaidi.
And I thank God because when I was here, the ministry that I had, I thank God because there are now people who took over from me.
Ndio, nilipotoka nikaenda Santa Barbara kama jinsi mzee alizungumza.
And when I left here, I went to St. Barbara, like what Mzee said.
Nilivyokuwa Santa Barbara nilikaa hapo kwa miaka 4.5 au 5.
I stayed in St. Barbara for like 4.5 to 5 years.
Na hapo nikapata mtoto wangu Amani ambaye hayupo hapa.
And I got my first son called Amani. He's not here.
Baada ya hapo Mungu ametusaidia kwa sababu kulikuwa na opportunity Florida, mke wangu aka-apply kazi
And there was another opportunity in Florida. My wife applied for it.
na wakamkubali, wakamuingiza sehemu ambayo anafanya kazi.
And they accepted her and took her to Florida.
Na yeye pia naye ni mwanajeshi, lakini yeye ni kama human resources kwenye
So she's also a military, but she works in HR, human resource.
yeye anafanya kazi na watu ambao wanafanya intelligence au wa linguist, watu ambao wanatafsiri.
So yeah, she works with people who are into intelligence, yeah, military. Those are the languages you won't even understand.
Na mimi hapa nafanya kwenye medical, niko kwenye medical.
And for him, he works into the medical field.
Ndio. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu maombi yalikuwa mengi. Kipindi tunamtarajia mtoto wetu tulikuwa tunapitia mambo mengi magumu.
And when we were waiting for our baby, we were going through a lot. But
Afya, kwa sababu muda mwingine kazi, stress za kazi, stress za maisha.
sometimes, work, stress of work and life.
Mke wangu alikuwa amepitia muda mgumu sana.
My wife went through a lot.
Lakini mama nadhani na waombaji wa intercession, na namshukuru Mungu
And I know my mama and other prayer warriors took over
kwa sababu wameendelea kumwombea
because they continued praying for her
na kila kitu kilipita vizuri.
and everything went so well.
Ya mtoto alivyozaliwa tulikuwa tunadhania atazaliwa tu kwa hali ya kawaida.
And when the baby was born, we thought he's going to be born just in the normal way.
Lakini tulipofika muda ambao tunaenda hospitali wakasema kuna complication kidogo.
By the time when we went to the hospital, they told us there's a little bit of complication
Kwanza mtoto alikuwa ashuki chini,
because the baby was not going down.
na pili alikuwa anakuwa stress kwa sababu Alikuwa juu zaidi, so kupumua kwake na kila kitu ilikuwa vigumu kidogo.
So and the baby also being up, breathing was really not, was a big difficult.
So walivyojaribu kumuinduce au kufanya azae kikawaida ikashindikana,
So when they tried to force it, it didn't work.
wakamfanyia operation.
So they had to do a C-section,
Walivyomfanyia operation ikaenda vizuri.
and it went well.
Kipindi hicho chote nilikuwa naongea na mama, namwambia Mungu aendelee kutuombea.
At that time, I was praying to Mama here and asking for prayers.
Yeah, na mtoto alitoka vizuri kabisa,
And the baby came out very well, healthy.
hapakuwa na shida zozote ambazo madaktari walikuwa nadhani zitatokea.
No complication that doctors were expecting.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
And I thank God for that.
Ndio. Kabla sijaondoka nilikuwa na andiko fulani nataka nisome.
Before I leave, I had some word or something that I wanted to read.
Asubuhi ya leo nilivyoamka nilikuwa nafanya mambo, nilikuwa nasoma soma kidogo.
When I woke up today, I was reading.
Lakini nikaingia kwenye Biblia kusoma daily scripture, nikakutana na neno hili.
And when I was reading my daily scripture, I met this verse.
Neno hili linazungumzia kuhusu muda wa Mungu.
And this talks about God's time.
Nasema Mungu siku yake, siku moja kwetu
And our one day, us, and that's like 1,000 years to God.
ni kama miaka 1000 kwa Mungu. Na miaka 1000 kwetu
And 1,000 years for us, that's one day to God.
ni kama siku moja kwa Mungu. Na neno hili ni nzuri kwa sababu
And this is really good because
katika hali ambayo tunayo sasa hivi
in this situation where we are,
inatupatia moyo kabisa
it encourages us to move forward.
kuendelea mbele, na hata katika hali ambayo tunayo tunaendelea kumtegemea Mungu.
Despite the situation we are in, we still believe in God.
Acha nitaisoma hapa, alafu nadhani nitaisoma kwa Kiswahili.
Yeah. Yes. I'll read.
Uta paraphrase tu.
Okay.
Au nataka nisome kwa Kiingereza au usome?
Soma yote kwa Kiingereza na Kiswahili ili mama asikie.
Okay. Yeah.
Yeah.
Ni ndefu kidogo, itakuwa ni waraka wa pili wa Petro.
Second Peter,
Yeah, sura ya 3.
verse 3,
Tunasoma sura nzima.
and let's read it.
Inasema hivi: Rafiki zangu, hii ni barua yangu ya pili kuandikia barua zote mbili. Nimewaandikia ili kusaidia fikra zenu njema zikumbuke kitu.
Yeah, yes.
Nisome. Okay, I'm gonna continue and he will paraphrase on the key points. Ninataka mkumbuke maneno ambayo manabii watakatifu walisema huko nyuma, na mkumbuke amri ambayo Bwana na Mwokozi wetu aliwapa. Aliwapa amri hiyo kupitia mitume wake waliowafundisha. Ni muhimu kwenu kuelewa kitakachotokea siku za mwisho. Watu watawacheka kwa yale mliyofundishwa. Wataishi kwa kufuata maovu wanayoyataka kufanya. Watasema, Yesu aliahidi kuwa atarudi, yuko wapi? Baba zenu wamekufa, lakini ulimwengu unaendelea kama ambavyo umekuwa tangu ulipoumbwa. Lakini watu hawa hawataki kukumbuka kilichotokea zamani. Anga ilikuwepo na Mungu aliumba dunia kwa kutumia maji. Hili lilitokea kwa neno la Mungu. Kisha ulimwengu uliangamizwa kwa maji wakati wa gharika. Na neno hilo hilo la Mungu linaweka anga na dunia tulionayo sasa. Vimewekwa hii vichomwe moto. Vimewekwa kwa ajili ya siku ya hukumu na kuangamia kwa watu wote walio kinyume na Mungu. Lakini rafiki zangu wapendwa, msisahau jambo hili moja, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawi kufanya alichoahidi kama ambavyo watu wengine wanaelewa maana ya kukawia. Lakini Bwana amewavumilia, hataki mtu yeyote aangamie. Anataka kila mtu Abadili njia zake na aje aache kutenda dhambi. Lakini siku atakayorudi Bwana itakuwa siku isiyotarajiwa na kila mtu, kama anavyo mwizi huja. Anga itatowekwa kwa mgurumo wa sauti kuu, kila kitu kilicho angani kitateketezwa kwa moto, na dunia na kila kitu kilichofanyika ndani yake kitafunuliwa na kuhukumiwa na Mungu. Kila kitu kitateketezwa kwa namna hii. Sasa mnapashwa kuishi kwa namna gani? Maisha yenu yanapashwa kuwa matakatifu, yanampa heshima Mungu. Mnapaswa kuangalia mbele, kuiangalia siku ile ya Bwana, mkifanya kile mnachoweza ili ije mapema. Itakapofika anga itateketezwa kwa moto, na kila kitu kilicho angani kitayeyuka kwa joto. Lakini Mungu alituahidi na tunasubiri alichoahidi, yaani anga mpya na dunia mpya, mahali ambapo hakia unaishi. Rafiki wapendwa, tunasubiri hii litokee. Hivyo jitahidi kadri mnaweza, msiwe na dhambi wala kosa. Jitahidini kuwa na amani na Mungu. Kumbukeni kuwa tumeokolewa kwa sababu Bwana wetu ni mvumilivu. Ndugu yetu mpendwa Paulo aliwaambia jambo hili hili alipoandikia kwa hekima aliyopewa na Mungu. Ndiyo anavyosema katika barua zake anapoandika kuhusu mambo haya. Sehemu zingine katika barua zake ni ngumu kuzielewa na kuna baadhi ya watu huzifunua vibaya. Watu hawa ni wajinga na wasioaminika. Watu hawa hutoa pia maana potofu kwa maandiko mengine, lakini kwa kufanya hii wanajiangamiza wao wenyewe. Rafiki wapendwa, tayari mnajua kuhusu hili. Hivyo iweni waangalifu, msiwaruhusu watu hawa waovu kuwaongoza kwenye upotevu kwa mabaya wanayofanya. Jichungeni msipoteze imani yenu iliyo imara, lakini mkuwe katika neema na kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu wake sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Ya, nadhani mkipata muda unaweza kusoma wewe peke yako kwa lugha ambayo unaelewa.
When you get time, you can read in any language that you understand.
Lakini kitu ambacho nilikuwa nafikiria kipindi nimekuja mzee ananiambia tunahama, vitu vingi vinatokea.
And when I came, Papa told me that we are moving and all these things happening.
Nilikuwa naona mbona Mungu ametutoa sehemu nyingine, ametutoa Hope Restored, ametutoa New Break, tena ametuweka sehemu nyingine temporary,
And I was looking at how God has been making us move places to places.
alafu tena anatuleta tena hapa muda mwingine temporary.
And again has brought us here temporary.
Inakuwaje sisi yani hatuna sehemu ambayo tunaweza kuita nyumbani?
How comes we don't have a place that we call home?
Lakini kuna kitu ambacho nimekuwa naelewa.
But there was one thing that I came to understand.
Sehemu hii ambayo tupo, mkusanyiko huu,
But the place where we are gathered, this is a church.
ili ndiyo kanisa. Na nilitaka niwahimize,
And I really want to encourage you.
nataka niwaambie kwamba msivunjike moyo.
I want to tell you that
Mkiona sio kikanisa tu, hata katika maisha yako ya kawaida.
don't be heartbroken, not only in the church, what's going, but also in your normal life.
Muda mwingine unakuja hapa unakumbuka mambo ambayo Mungu amekuahidi, unasema
Sometimes you come here and remember what God promised you.
Mungu ameniahidi kitu hichi na kitu hichi na kitu hichi, lakini bado sijafika.
God promised me this and this, but I have not reached.
Ila nataka nikukumbushe kama Mungu yeye hawai wala hachelewi.
But I want to remind you, God is never too early or very late.
Muda wake Mungu ni muda perfect.
God always on the perfect time.
Na kitu fulani ambacho nimejifunza kwa miaka yangu ambayo nipo kwenye Air Force
And the one thing I've learned is ever since I joined the army,
ni kuwa comfortable na mabadiliko.
and to be comfortable with changes.
Kwa sababu kuna kitu ambacho wanasema kwenye Air Force, yani uwe Uzoee na mabadiliko,
You have to get used to changes.
kwa sababu kitu kimoja ambacho kinachodumu ni mabadiliko tu.
Because the most permanent thing in our life is change.
Nasema the only constant in life is change.
The only constant, the only permanent thing in our life is change.
Ni hiyo sisi kwetu.
And that's the only thing we have.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho chenyewe akibadiliki, ni Mungu wetu aliye mbinguni.
But the only one thing does not change, that's our God.
So nataka niwahimize, niwape moyo.
I just want to encourage you
Muendelee kujitolea, jitoe muda,
and continue to give in your time.
endelea kumwamini Mungu.
Continue to believe in God.
Hata kama tuko hapa, tupo hapa kwa muda,
Even if we are here just on time,
najua Mungu atatusaidia, atatupatia sehemu ambayo tutakuwa permanently.
God will give us a permanent spot.
Lakini hata hapo tukishapata sehemu ya permanent,
But even when you go to a permanent place,
tusisahau kama mahali hapa tulipo duniani sio permanent.
and just remember that even here on earth, we are not here permanent.
Permanent yetu ni mbinguni.
It's only in heaven where we are going to be permanent.
Sisi ni raia wa mbinguni.
We are people who belong to heaven.
So nilitaka niwapatie neno hilo tu kuwapatia moyo
And I just want to encourage you with that simple word
ili msichoke au msivunjike moyo, msikate tamaa.
so that you not be heartbroken or lose hope.
Ya, sina mambo mengi, nilitaka nimshukuru Mungu na kuwapatia neno ambalo Mungu amenipa.
And I want to thank God and give you the word that God gave me.
Na Mungu awabariki.
God bless you.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa kututia moyo.
God bless you for encouraging us.
Napenda nitangaze tangazo moja au mawili.
One or two announcements.
Mama yetu Nyota ametuletea baraka miwa hapa.
Mama Nyota has brought us a
Kwa hiyo tukitoka hapa
what's kind sugar cane, sugar cane.
ataziweka pale kwenye meza.
Yes, sugar cane. And she will put the sugar cane there at the table.
Utachukua kipande chako unaondoka nacho nje, usikulie hapa,
You get your piece, take home.
kwa sababu tunataka hapa pawe na usafi.
We want this place clean.
Pia ningependa kumleta mama mwenyekiti hapa, ana tangazo la kwetu hapa.
And we also have announcements for the leader of women.
Kabla tujashiriki meza ya Bwana, naomba mama mwenyekiti alete tangazo hapa.
Come with an announcement before we do the Holy Communion.
Anapokuja mshangilie Bwana.
Alleluia.
Amen.
Toza na tangazo bamami babaki ye.
So all mothers, please stay.
Tokosola toza na lisolo mokie kaka tout comme mpe tokoloba ngo.
We have small thing to talk to Mama for just a few minutes.
Yango tomoni ka bamama batikala bongo tosolola.
Ba mama mubaki, tutazungumuza kwa dakika kidogo.
Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Wakorinto,
We're going to read the book of Corinthians.
no, Luka sura 22
Luke, no, we're going to read the book of Luke 22
kuanzia mstari wa 19 mpaka 23.
from 19 to 23.
Ni maandiko mengi kidogo,
There's a lot, but we're going to read.
maandiko ambayo inahusu meza ya Bwana.
And it's all about the Holy Communion.
Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni kikombe hiki, mugawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, Akaumega akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho hivyo hivyo, baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitiye. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayemtesa, atakayelitenda jambo hilo? Bwana alibariki neno lake. Tunajua sisi wote kifo cha Bwana Yesu,
We all know how Jesus Christ died,
mateso ya Bwana Yesu.
how Jesus Christ suffered.
Wengine tuifahamu kwenye mafilamu, tunaangalia alivyoteswa,
We learned this through films that we saw how he was suffered.
lakini ilikuwa ni siku yake ya mwisho kwa hapa duniani.
But those were his last days here on earth.
Alikuwa amepewa kazi ya kuja kufanya duniani,
He was given a job to do here on earth.
na kipindi cha hiyo kazi ilikuwa imeisha,
And it was towards the end of his job.
itabidi aondoke.
So he had to leave.
Lakini kabla ya kuondoka, alitakiwa kupitia katika vipindi fulani fulani,
But before him leaving, he had to go through some troubles,
katika mateso mbalimbali ambayo tangu mbinguni aliyaona.
through sufferings. Because since heaven he had seen that.
Na alipoanza kuzungumza na wanafunzi,
And when he started speaking to his disciples,
wanafunzi wakaanza kusikitika,
and disciples were not happy.
kwa sababu walijua kwamba huyu baba Bwana tulikuwa naye karibu sana.
Because they knew that this man, we've been so close to him.
Tulipohitaji maji alitupatia maji,
Whenever we needed water, he gave us water.
tulipohitaji vyakula alitupatia vyakula,
When we needed food, he gave us food.
tulipokuwa magonjwa alituponya,
When we were sick, he healed.
hata wafu akiwafufua.
Even he resurrected the dead.
Lakini sasa hivi anataka kuondoka.
But now he wants to leave us.
Walihuzunika.
They were not happy.
Lakini Bwana Yesu aliwaambia kwamba
But Jesus Christ told them,
sitawacha yatima.
I'm not going to leave you orphans.
Mimi nikiondoka nitawatumia Roho Mtakatifu, atakuwa pamoja nanyi.
When I leave, I'm going to send the Holy Spirit that will be with you.
Lakini katikati yenu kuna mtu atakayenisaliti.
But among you, there's somebody who's going to betray me.
Akasema ole wake mtu yule atakayenisaliti.
May that one who is going to betray me, may the curse will be on him.
Na msaliti alionekana pale alikuwa ni Yuda.
And the betrayer, people knew that would be Judas.
Kwa sababu Bwana Yesu alisema yule ambayo nitaweka tonge la kwenye mdomo wake
And they said, the Bible said, the one I'm going to feed in his mouth, and that's the person who is going to betray me.
ndiye atakayenisaliti. Na wanafunzi wote wakajua ni Yuda.
And the disciples knew that's Judas.
Hata kabla ya meza ya Bwana,
Even before the Holy Communion,
Yuda aliondoka kwenda sasa kumsaliti kwa Mafarisayo.
Judas left and went and betrayed him.
Katikati yetu tusiwe wasaliti wa neno la Mungu.
Among us, let's not be betrayers of the Word of God.
Tuwe wavumilivu katika neno la Mungu.
Let's be patient with the Word of God.
Maana yake tusimwache Mungu uwepesi,
Let's not leave God easily.
kwamba kwa sababu hali ni ngumu
Just because tough things are tough,
au kwa sababu mapito unayapitia, huwezi kusema kwamba Mungu asaidii.
or because what we go through, you can't say God is not helping.
Usimsaliti Mungu wako.
Don't betray God.
Mungu yupo, anatenda, lakini anahitaji uvumilivu wako.
God is there. He's working. But you just need your patience.
Lakini wakati huo akachukua mkate,
But this time, he took his bread.
maana ule mkate uliwakilisha mwili wake.
Because the bread was the symbol of his body.
Unaweza ukachukua sasa ule mkate wako.
You can partake your bread.
Akachukua mkate
He Took the bread
akaumega,
and he cut it. He broke it.
akawapa wanafunzi wao,
He gave his disciples.
akasema, chukueni kila umoja kipande,
And he said, take pieces.
huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
This is my body given to you.
Na mwili wa Yesu Kristo
And the body of Jesus Christ.
ilikuwa ni meza ambayo ilikuwa ikifanyika zamani,
And this is what was happening even before him.
kwa sababu katika kipindi cha nyuma
And because even before him,
walikuwa nakula Pasaka.
they used to eat this.
Hiyo Pasaka walikuwa nachinja mnyama,
They used to slaughter animals.
na yule mnyama alikuwa akifunika dhambi za Israeli.
And this animal would cover the sins of Israel.
Lakini sasa kwa mfano ule ule,
But for the same way,
mwili wake anaotoa
his body that he has given,
ni kwa ajili ya ukombozi wetu.
it's for our salvation.
Hebu sasa naomba uweze kusimama
I ask you to stand up so that we may pray
tuweze kuomba kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo
for the body of Jesus Christ.
ambaye ni mfano wa komino tumeibeba hapa.
And that's the example of what we're carrying.
Tuombe.
Let's pray.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako. Tumeshika mikononi mwetu kipande cha mkate huu ambao ulisema kwamba tufanye hivi kila tukulapo kwa ukumbusho wako. Maana wewe uliteswa kwa ajili yetu, kwa ajili ya ukombozi wa kila umoja wetu. Tunakushukuru Bwana kwa kazi njema ulioifanya, kazi ya ukombozi kwa ulimwengu mzima. Jina lako libarikiwe Bwana na litukuzwe. Asante Mungu mkuu. Tunapokwenda kutumia mwili wako, acha uponyaji wako uweze kuingia ndani ya mili yetu. Kwa wadhaifu watupe nguvu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Tunaweza kushiriki. Vile vile
In the same way,
walipomaliza kula mkate,
after eating the bread,
akachukua kikombe
he took the cup
akawaambia,
and he said,
kikombe hiki ni damu yangu inayomwagika
this cup, this is my blood that we're going to shed for you.
kwa ajili yangu, na ni agano jipya katika maisha yenu.
And this is a New Testament in your life.
Bwana, tunakushukuru kwa damu yako uliyomweka msalabani, damu ya thamani, maana tunapoitumia tunakumbuka kifo chako Bwana Yesu. Damu ile ile iliyomwagika pale msalabani inayotenda mema hata sasa itakwenda mfalme wetu kututendea mema kila umoja wetu mahali hapa.
Asante.
Tunakubariki Jehova mwenye nguvu zote, tunakutukuza na tunakuinua, ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Asante. Amen.
Tunaweza kushiriki.
We may
Pata muda mdogo sana wa kuweza kumshukuru Mungu
take time and start thanking God
kwa kazi aliyoifanya pale msalabani.
for the work he did on the cross.
Ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
It's for you and me.
Aliacha enzi zote, aliacha ufalme wake, akaja kwetu hapa duniani ili aweze kutukomboa.
He left everything. He left all the kingdom. And he came for us here on earth so that he may save us.
Acha jina lake libarikiwe.
May his name be blessed.
Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa kazi yako nzuri ulioifanya. Ulikuwa na kazi nzuri, enzi nzuri, utukufu na sifa kutoka kwa malaika na utawala, lakini ukaacha vyote Bwana, ukashuka duniani kuja kututafuta, na umetupata watoto wako wa kike na wa kiume, vijana wa kike na wa kiume. Bwana, tuko mbele zako, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana. Wewe ni Mungu uliyetuokoa kupitia mwili wako na kupitia damu yako iliyomwagika msalabani. Ni kazi ngumu sana ambayo bila shaka hakuna mwanadamu angeweza kukubali hiyo kazi, lakini ukajitoa muhanga kwa ajili yetu Bwana. Tunakushukuru Mungu mkuu, tunasema asante. Uinuliwe, utukuzwe na ubarikiwe milele na milele. Utabaki Mungu na hakuna anayeweza kuondolea uungu wako, mfalme wetu. Tunatambua kazi hiyo, na ndio maana tuko mahali hapa, na ndio maana tunashiriki meza yako Bwana. Tunakushukuru katika yote, ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen.
Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Hallelujah.
Tumefikia mwisho wa ibada yetu leo,
We are at the end of our service today.
lakini kwa wale wa baba tunaomba msaada wenu.
But for men and boys, and we need your help.
Oh, sadaka, sadaka, sadaka.
Let's first give our offering.
Sadaka, tusisahau sadaka please.
Don't forget to give your...
Nimesahau kabisa. Usirudi na pesa. Zitoe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika muda mzuri wa kumtolea Mungu mali zetu.
It's time to give our offerings. Waimbaji.
Yes, hallelujah. Bwana lele, Bwana wa mabwana, haleluya. Shimama, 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 shimama. Yeah. Haleluya Yesu. Bwana lele, Bwana wa mabwana, haleluya. Eh, Bwana lele, Bwana wa mabwana, haleluya Yesu. Eh, Bwana lele, Bwana wa mabwana, haleluya. Eh, Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana, haleluya. Eh, Bwana anaweza, Bwana wa mabwana, haleluya. Eh, Bwana wa huruma, Bwana wa mabwana, haleluya. Ah, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Yesu. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen.
Amen, amena. Amen, amena.
Amen.
Tangazo letu la kwanza, who is the man? Who is the man? Shangilia Yesu kwa makofi. Amena. Amen, amena. Basi tangazo letu la pili, tuweze kukusanyika mahali hapa wiki inayokuja dimanche.
For our next announcement,
Wiki inayokuja tukutanane mahali hapa dimanche. Amen.
Next week, let's all be here on Sunday.
Na itakuwa vizuri ndugu mpendwa, unaweza kulamkia mahali hapa tusaidiane kupanga vitu. Amen.
And it will be great if we all come here on time so that we can help each other arrange things.
Kwa maana wanasema umoja ni nguvu.
Because unity is strength.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo najua mchungaji atatuambia muda ambayo tutakutanana mahali hapa dimanche kwenye group.
And the pastor will announce what time we all have to be here.
Amena.
Amen.
Na kabla kumalizia ibada yetu, tutasii wandugu wapendwa, mbele ya kutoka tutasaidiana kupanga panga hivi vitu, kurudisha rudisha ili tuweze kuondoa hivi kwa pamoja. Amen.
And before we leave, let's all help each other put things back.
Usiondoke kabisa, tukisaidiana itakuwa vizuri, tutamaliza kwa dakika 10 tu tunakuwa tushamaliza.
It will be great if you stay back for 10 to 15 minutes and help around.
Mungu awabariki. Tunamkaribisha Pastor Enoch, atakwenda kutufungia na tuendelea kuombea sadaka.
Amen.
Na viongozi wabaki.
Tuwe wima, tusimame samani. Usiondoke maana ni mzigo mkubwa. Tulipokuja kuvipanga hii viti hapa tulikuwa wachache sana kuvipeleka kule, kuvirudisha. Nina imani kwamba leo wanasema sauti kondoo sikia sauti ya nani? Ya mchungaji. Na mchungaji wetu ashatutangazia hapa kwamba tusiondoke, tupange viti tunavirudisha. Kuna nafasi yenyewe kule. Tuliviweza, tulikuwa watu wachache sana. Ninayo matumaini kwamba leo tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, tupandishe beramu. Mungu.